Hii ni More Vikali TV na leo nakwenda kukujuza kuhusu historia ya Harmonize na mimi ni Mori Samson. Usichokijua, Harmonize jina lake halisi anafahamika kama Rajab Abduli Kahali maarufu kama Harmonize, ama ukipenda unaweza kumuita Konde Boy, na kama jina lake lilivyobeba asili ya mahali alipotokea, kwani yeye ni mzaliwa wa huko Mtwara nchini Tanzania, kwani aliweza kuzaliwa mnamo wa tarehe ya 15 ya mwezi wa tatu wa mwaka 1994. Alianza safari yake ya muziki kama msanii wa Bongo Flava mnamo wa mwaka 2011, lakini alipata umaarufu zaidi pale alipoweza kujiunga na lebo ya muziki ya WCB Wasafi iliyokuwa ikimilikiwa na Diamond Platnumz mnamo mwaka 2015. Na ikumbukwe wimbo wake wa kwanza ulioweza kumpatia mafanikio na umaarufu mkubwa ulikuwa ni Aiyola, ambapo ulitoka mnamo wa mwaka 2015, kwani wimbo huo uliweza kumpa nafasi kubwa sana kwenye tasnia ya muziki Afrika ya Mashariki. Basi baada ya mafanikio makubwa katika karia yake ya muziki na changamoto mitikasi ya hapa na pale, alikuja kuachana na lebo yake ya WCB Wasafi na kuanzisha lebo yake aliyoipa jina la Konde Gang Music Worldwide, na hiyo ilikuwa ni mnamo wa mwaka 2019 ikilenga kukuza wasanii wapya na wale wachanga. Na miongoni mwa wasanii ambao waliweza kupita katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide walikuwa ni Country Boy au Country Wizzy, Killy, Cheed, Anjella pamoja na Ibra. Na hatua kubwa kwake Harmonize ameweza kufanya kolabo nyingi pamoja na wasanii wakubwa wa kimataifa kama vile Burna Boy, Mr Eazi, Morgan Heritage, ambapo ilikuwa ni chachu kubwa sana kwa kutanuka kwa soko lake la nje ya Afrika ya Mashariki. Na ikumbukwe Harmonize ni msanii wa Bongo Flava, alikuwa bado na mchanganyiko wa mtindo kama Bongo Flava, Afrobeat na dancehall, huku akizigonga nyoyo za mashabiki wa aina zote. Na kutokana na kazi nzuri pamoja na juhudi kubwa aliyoweza kuonyesha Konde Boy ameweza kupewa heshima ikiwemo tuzo mbalimbali ikiwa pamoja na Africa Music Magazine Awards Afrima pamoja na Tanzania Music Awards, ikithibitisha ubora wake kwenye muziki pamoja na ubunifu wa muziki wake. Na hii ni Usichokijua, na nilokuletea masimulizi haya nilikuwa ni mimi Mori Samson, na kuambia acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.